Lakini bro, kauli ya Baba Levo ambayo ameamua kuizungumza.
Amesema nifanyaje sasa kama mtu ameamua kuongea hivyo?
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Wajina TV? Leo nakuletea full exclusive na mtaalam ALIKIBA, King Kiba ambaye amefunga safari kutoka Dar es Salaam na kuja kumsupport Nandy kwenye show kubwa ya Nandy Festival. Bana bro, mambo ni aje?
Safi.
Kama kaa.
Asante sana. Safi.
Bana, kwanza big up sana kwa maamuzi ambayo umeyafanya.
Nashukuru.
Yeah. ALIKIBA, umefikia nini hasa na umeamua vipi kumsupport Nandy, kwa sababu wewe ni msanii mkubwa sana wa Afrika Mashariki na dunia nzima na kufahamu?
Nadhani hakuna ubaya wote kwa sababu Nandy pia ni msanii mkubwa na nafurahishwa na talenti yake vile vile. Alina approach akasema nataka kwenda Kigoma na ningependa uwepo, na nikamwambia basi vile vile hata mimi mwenyewe ningependa kuwepo katika show yako. Yaani alichokuwa amekifanya na kunitaarifu mimi pia ni ameniheshimisha sana. Kwa hivyo nikajisikia tu furaha kumsupport kwa sababu tuna wasanii wachache wa kike ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania.
Mimi najua licha tu ya wewe kuamua kumsupport ni kwamba kwa Nandy na brand yako ni brand mbili tofauti, na wewe ni brand kubwa, na pengine hata uwezekano wa yeye kukulipa kiasi ambacho wewe unaweza kaja kwenye show yake, yani anaweza asi afford ama aka afford, lakini kwa nafasi kubwa na mimi nahisi kama utakuwa umemsaidia. Labda unawaambia nini wasanii wakubwa ambao wanafanya mziki kama wewe na kuna watu ambao wako chini wanahitaji support?
Ameona kwamba kuna umuhimu wa mimi kuwepo hapa nadhani, lakini vile vile unajua unapoamua kumsupport mtu huwezi kuangalia pesa. Mimi nimemsupport kama ulivyosikia na nilipost nikasema kwamba nitamsupport Nandy. Kwa hivyo sioni kama kuna ubaya wote katika swala zima la kusupport. Yeah, mimi kama wazifa wangu ni tofauti, lakini na deserve kumsupport mtu ambaye nampenda na nahitaji support vile vile.
Kwa mara ya kwanza wewe na Baba Levo mmeonekana kwenye mitandao ya kijamii mkiwa mnashuka airport na mko pamoja, na hii imeleta picha nzuri sana. Lakini kikubwa ni kwamba Baba Levo amekiri na amezungumza ukweli kwa kile ambacho nimekiona kwamba ALIKIBA ni msanii mkubwa, hasa hawezi hata kukulinganisha na Diamond Platnumz, na ni kweli Watanzania wengi wanaamini kupitia hili. Unafikiri Baba Levo alichokifanya wewe unakizungumziaje?
Wewe umeonaje?
Mimi nimeona ni kweli wewe ni msanii mkubwa sana. Lakini pia kwa kauli,
Sasa kama umeona hivyo si inatosha.
lakini bro, kauli ya Baba Levo ambayo ameamua kuizungumza.
Amesema nifanyaje sasa kama mtu ameamua kuongea hivyo? Kama umesema Watanzania wanaliona hilo, inatosha kama inaonekana. Kwa Baba Levo pia ni Mtanzania pia.
ALIKIBA, umekuwa na love kwenye mziki wa Bongo Flava na tumeona baadhi ya clip kipindi cha nyuma ulikuwa unaimba mziki ya WCB, unaimba mziki yako na mziki wengine. Unafikiri ile ilikuwa na tafasiri gani?
I think lengo lako hapa wewe ni kuwazungumzia hao uliowataja WCB. Huwezi kupata unachokitaka. Trust me. Kwa sababu if unataka kufanya interview na nimekuuliza kabisa tuko hapa kwa ajili ya kufanya show. Why don't you talk about the show?
Okay bro, tuzungumzie
Unazungumzia vitu ambavyo unataka yani unatengeneza conflict. I think your ambition yako wewe si tu kufanya katika hiyo Wajina TV. Sijui umenielewa. Ambition yako ni kuwa the best journalist. Yani wewe ni yeah, sasa be wise on that. Though you're supposed to attack katika vitu kama hivyo, lakini to be honest havisaidii kwa sababu tuko kwa ajili ya kumsupport Nandy sasa hivi. Yes.
show ya Nandy inatarajia kufanyika soon. Sasa na hapa ni kwa muda tu ambao tunafanya maandalizi na hapa na pale. Kuna wasanii kibao ambao wataingia kwenye stage. Unawaambia nini watu wa Kigoma?
Wasanii waliokuja kumsupport Nandy na waamini na ni performers tu wazuri na wasanii wazuri, na I believe kwamba wamekuja kwa moyo wote. Umeelewa? Kwanza kwetu hapa Kigoma ni sehemu ambayo ya kifahari. Umeelewa? Ni sehemu nzuri na watu wanapenda burudani. Kwa msanii unapomwambia bwana naomba unisupport Kigoma, twende Kigoma, lazima atafurahi kwa sababu sidhani kama wana Kigoma wana unyonge wowote wa nini. Ni watu wa kufurahi na wanawapenda wasanii ambao wanafanya kazi nzuri. Na Kigoma imeweza kubahatika kutoa talents nyingi sana, si tu kwa swala tu la muziki. Katika talents nyingi sana, kuna ngumi, kuna mamisi, kuna wana mitindo, kuna vitu vingi sana. Wachezaji mpira ndio usiseme. Kwa hivyo nadhani ni fursa kwa wasanii wanapokuwa wamebahatika kuitwa na mapromoters kuja Kigoma au kusupport msanii kuja Kigoma. Ni kitu kizuri. Ni wasanii wazuri tuliokuja nao, walokuja ambao watajumuika na Nandy baadaye na mimi pia nikiwemo. Kwa hivyo nadhani ni kitu kizuri.
Asante kwa time yako, lakini pia Alikiba ni mtu wa namna gani? Kwa sababu Alikiba tunamuona hana wapambe kibao, atembee na crew kubwa sana na nini. Na Alikiba tunafahamu kwamba ni msanii mkubwa. Kwa nini umeamua kuishi maisha ya bro?
Kuwa msanii mkubwa haimaanishi kuwa utembee na wapambe ama utembee na watu kibao. At the end of the day kuna ubinadamu na tabia. Na unapokuwa binadamu lazima utakuwa na tabia ambazo uko nazo, na si kwamba wengine wanaotembea na wasanii wakubwa, I mean wanatembea na watu wanakosea, hapana, ni hulka, ni ya kila mtu. Kwa hiyo maamuzi na branding yangu inaniruhusu mimi kuwa hivi, na si kwamba siko salama kwa sababu ni msanii mkubwa alafu natembea nini, hapana. If you want to test me, try me. Yes.
Bro, thank you. Toka Cinderella mpaka leo unahisi una ngoma ngapi ambazo umeshaimba za kwako?
Sikumbuki, ziko nyingi sana.
Haukumbuki hata kidogo. Okay, big up sana bana. Tulikuwa tunafanya full exclusive na Alikiba. Kama unaweza kuona basi ameweza kuzungumza kile cha moyoni, au sio bwana?
Yo yo, Stamina pekee Shoro Bwenzi, fundi chuma, kili nyingi, umbo dogo, malenga wa mji kasoro, au sio? Unaangalia Wajina TV. Usitoke, usiondoke, subscribe hapo chini. Wajina TV.